Inasikitisha sana tunavyowaamini binadamu na kuwaita hata marafiki zetu. Kumbe wale waliokuwa wasiri wetu walikuwa na watu wengine ambao walikuwa wasiri wao, na wale wasiri wao pia walikuwa na watu wengine ambao walikuwa wasiri wao. Yale maneno waliotuchochea sisi kuwa mabaya yetu, kumbe lengo lao lilikuwa watuaibishe tu, watusemee maneno mabaya ili wao wapate sifa, sisi tudharaulike. Lakini yupo Mungu mtetezi wetu mbinguni anayetazama kila jambo linalofanyika hapa duniani. Sikilize msikilizaji wangu, ulilopangia rafiki yako leo, kesho litakukuta mara mbili. Cha msingi zaidi, unapoishi na binadamu, jua ni nani unayetangamana naye, ni nani unayeambia kitu chako cha siri, ili usikuje ukapata ya kwamba uvumi umegeuka kuwa nong'ono na nong'ono zimeeneza wasiwasi kuleta fitina. Hii ni Sauti ya Dhahabu. Jina langu ni KELVIN NYAKUNDI. Ipo siku Afrika pamoja na dunia mzima bila shaka itafurahia kwa sababu yetu. Shukrani, kumbuka tunakupenda sana.